Warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi chako Fikihi kwa Yaliyojitokeza. Katika kipindi hiki mtazamaji wa Africa TV Swahili utakuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa, yule ukipenda niite mzee wa utumishi, lakini yote kwa yote tutakuwa naye Sheikh Abu Hamza kama ilivyo kawaida, akiwa anatujuza na kutupa ufafanuzi zaidi wa kisheria kwa ambaye anajitokeza hususan zama hizi. Sheikh Abu Hamza, Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Karibu sana Sheikh, na uweze kutufungulia ukurasa wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa taba athara ila yawmiddin, amma ba'd.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, mara tu baada ya kupata utangulizi huo na mkadima huo, moja kwa moja hivi sasa tujikite katika kile ambacho leo tutapendwa tuelewe zaidi, na kwa wale ambao wanafuatilia ili kwa ajili ya kunufaika zaidi. Sheikh Abu Hamza, katika vipindi vilivyopita tumeweza kuangalizia mambo mengi sana ambayo tukiyarejelea muda utakuwa hautoshi. Sasa leo hii katika mambo yaliyojitokeza na yanazidi kujitokeza karne hii, jambo gani ambalo mtazamaji ategee masikio?
Kweli swali ambalo lipo ni kwamba je, baada ya watu kumaliza kuswali misikiti yafaa kufungwa? Misikiti ifungwe? Ili tuweze kulifahamu hili kwamba ni jambo limejitokeza, lazima kwanza turudi katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuangalie msikiti katika zama za Mtume ulikuwa ukifanya kazi gani. Ndio tutaelewa tukiambiwa je, baada ya swala msikiti ufungwe. Kwa vipi uwe msikiti baada ya swala ufungwe? Msikiti katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au misikiti katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndipo pahali ya kufanya shughuli zote za Kiislamu. Kuswali, watu wakiswali ndani ya msikiti, ndipo pahali watu walikuwa wakisoma, watu wakisoma kwenye msikiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pahali Mtume alipo akiwapokea wageni wanaokuja kwake yeye, zile ufudhi wanaokuja wakiwapokea pale. Ilipokuwa ni pahali pa kushauriana na masahaba wake katika mambo yote atakao kufanyika, au kukitokea jambo lolote alikuwa akiambiwa Bilal awaite watu aseme as-salatu jamia. Akisema hivyo watu wote wakielekea kwenye msikiti. Kwa hivyo ilikuwa ikitokea tatizo lolote kwamba lahitaji kutatuliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaeleza masahaba ndani ya msikiti. Ndipo pahali ambapo kukichangwa michango ya kusaidia watu wanyonge ilikuwa ndani ya msikiti. Ilikuwa ndipo pahali pia wakilala ahlu sufa, wale mafukara wa muhajirini waliotoka Maka wakaja Madina na hawana watu na hawana kitu, walikuwa wakilala katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal ndipo pahali walipatikana wanazuoni wengi, kwa sababu ndio madrasa kubwa ya kwanza katika tarikhi ya Kiislamu ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukitizama watu waliomaliza waliotoka katika madrasa ile, sawa waliokuja kisha wakawa ni mahakimu kama Abu Bakari radhiallahu anhu na Umar radhiallahu anhu na Uthman radhiallahu anhu na Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, au waliokuja wakawa ni wasomi wa kupokea hadithi za Mtume kama Abdullahi bin Abbas na Abdullahi bin Mas'ud na Abdullahi bin Umar na Anas bin Malik na Abu Huraira na Aisha radhiallahu anha na wengi wengine ambao waliosoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote hawa walisoma katika msikiti wa Mtume. Sasa leo imekuwa mambo yamebadilika, maanake taasisi za kielimu zimejengewa sehemu kando, imekuwa watu wanaenda kusoma kwenye madaris. Mambo mengi yamejengewa kadhaya za kimahkama za kadhaa, ambapo Mtume pia alikuwa akisuluhisha watu ugomvi wao. Leo mahkama za makudhati wamekuwa na mahkama hasa, kumekuwa na mauniversity, kumekuwa na maofisi ya kiidara ya kuendesha mambo. Kwa hivyo Kila watu wakipanuka, zile shughuli nyingi zimetolewa kwenye msikiti, umebaki msikiti sasa ni wa kusaliwa, na kumekuwa na matatizo baada ya swala. Ikiwa msikiti utaachwa wazi, kuna vitu vya thamani ambavyo vitaweza kuchukuliwa. Sasa itakuwaje? Tutafanyaje? Ndio hili swali likajitokeza, ni kwamba asli ilikuwa msikiti uachwe baada ya kwamba watu wametekeleza ibada ya swala, msikiti uachwe wazi ili iwe ni usahali kwa mtu yoyote ambaye pengine amechelewa kuswali na jamaa aweze kuja kuswali, au ana shughuli yoyote ataka kufanya yake ya khairi katika msikiti, kama ni kukaa kusoma Qur'ani aweze. Lakini leo imekuwa si hivyo. Misikiti imekuwa watu wana hofu kwamba lau utaachwa wazi, hasa katika sehemu zetu za Afrika Mashariki, unakuta kwamba kuna uwezekano watu wakaingia wakachukua saa za misikiti au wakachukua vitu vingine vilioko msikitini, bali hata wewe uko ndani ya msikiti waswali, waogopea nje kule viatu vyako
Vipo katika usalama.
manake hata hiyo khushui sijui kama mtu anakuwa nayo ndani ya swala.
Naam, shukran sana Sheikh Abu Hamza, lakini hatuoni kama tunaenda kinyume na vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa.
Sasa hapa ndio mimi nakuelezea vile tumezungumza ilivyokuwa na tulivyo na ilivyo sasa hivi.
Naam. Naam. Na ilivyo sasa hivi. Yaani tulivyo sasa hivi hawaoni kama wasimamizi wa misikiti wanaenda kinyume na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya jambo hili.
Sasa hukumu tunayoitafuta sisi sasa kama wakiacha wazi itabidi kuwe kwa ulinzi, nao ni gharama, lazima ifungwe.
Naam.
Kwa sababu gani? Kwa kuangaliwa ile maslaha. Sasa maslaha baina ya kuachwa wazi na kufunga, maslaha yapo wapi? Maanake mkienda mkisema mtaacha wazi, mkija viti vimechukuliwa vilivyokuweko msikitini, saa imechukuliwa iliyokuweko msikitini, mazulia pia yaweza yakachukuliwa, maspika yaweza yakachukuliwa, maiki zile zaweza kuchukuliwa. Maanake kuna vitu vyenye thamani ambavyo vipo ndani ya msikiti vinaotumika katika shughuli za msikiti. Kwa hivyo hatari yenyewe ni kwamba sasa tuangalie baina ya maslaha na mafsada. Maslaha yako wapi? Maslaha yapo katika msikiti uachwe wazi, au maslaha ipo kwamba msikiti ufungwe? Tumeelewana?
Naam.
Sasa hapa tu ndo tunaangalia sasa lifanywe lipi? Ikiwa kutakuwa na watu kwenye msikiti, mfano baada ya swala wanaendesha durusi ndani ya msikiti, watakuwa wale ni kama walinzi, au kutakuwa na shughuli yoyote pale, kama kutakuwa na muhadhara au kutakuwa na shughuli yoyote ambayo inafanyika pale ambao watu watakuwepo katika sehemu ile, sidhani kwamba watu watasema tutaufunga msikiti pamoja na kuwepo. Sidhani kwamba kukiwa kutakuwepo kama kutakuwa na shughuli maalum, kutakuwa na dharura ya kufungwa msikiti. Sisi tunauangalia msikiti au tunaiangalia misikiti ambayo watu wanaenda kuswali, wakimaliza kuswali wengine hawana hata kusubiri kuleta zile adhkari. Yani mimi huuliza watu kama wale, je, hawana haja wanaoitaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yani wewe mtu akimaliza kuswali hata kuleta zile adhkari aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kusoma Ayatul Kursi, kusoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, na kuleta tasbihi na tahmidi na takbiri na tahlil, yani aweze kufanya vile. Yani akimaliza kuswali tu huyo anakimbilia ulimwengu wake. Sasa hili ni tatizo ambalo sasa lipo hapa limejitokeza.
Naam.
Sasa kwa hali hii iliyoko itakuwa ubora ni vipi? Ubora ni kufungwa kwa misikiti baada ya swala au ni kuachwa wazi?
Naam, ama kwa usalama zaidi tuweze kufunga.
Kwa usalama zaidi tuweze kufunga. Sasa hapa
Shukran sana naam, Sheikh Abu Hamza, lakini tunaangalia mambo mengi tumeweza kuona msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa akifanywa ndani ya msikiti.
no.
Zama hizi kujitokeza kwa maendeleo haya na kufanya kinyume na msikiti haileti athari yoyote katika kuwaelekea hayo kiusahihi zaidi.
Kwa athari inakuwepo kwa sababu kila haya mambo yetu tukiyafanya ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kunakuwa na utulivu katika nyoyo za watu, na watu wanapata wakati mwingi wa kufanya ibada. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Daud alisema kwamba itakuja mwisho wa zama, yani karibu na kati miongoni mwa alamati saa, watu watajifakhiri kujenga misikiti mizuri mizuri, lakini wenye kufanya ibada watakuwa hawapo. Maanake tuchukulie kwamba lau ingekuwa baada ya kila swala kuna watu kadhaa wanabaki wasoma Qur'ani katika msikiti, ingeingia swala nyingine bado wale hawajamaliza. Naona, na ikimalizika swala nyingine wako wengine wafanya ibada, ingekuwa hakutokuwa na faragha ya kuleta udharura pia wa kufungwa msikiti baada ya swala. Lakini ni kuonesha kwamba
Hakuna watu yani.
hamna watu. Kwanza hao wenye kuswali wenyewe ni wachache, na hao wachache wanaoswali nao waswali kwa haraka kutaka amalize tu ile swala atoke. Sasa hii imekuja kusadikisha yale ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama hizi tulizonazo. Waona misikiti namna inavyojengwa mizuri mizuri, namna inavyorembeshwa, lakini wenye kufanya ibada kukenti katika ile nyumba ya Mwenyezi Mungu na kufanya ibada ni wachache sana.
Kweli. Shukrani sana Sheikh Abu Hamza, hakika tunajifunza mengi, na mara tu baada ya mapumziko tutakuwa na mengi ya kujifunza tukiangalia leo hii baadhi ya watu wamechukulia kwamba ni sehemu za kulala, yani mara tu baada ya swala dhuhuri analala pale pale, lakini kinyume chake pia wametokea watu wengine wanawafukuza. Tupate mapumziko mafupi, alafu tutaweza kurejea inshallah. Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, mara tu baada ya kurejea kutoka katika mapumziko hayo, karibu tena katika kipindi chako Fikihi kwa yanayojitokeza zama hizi ama karne hii ambayo tuko hivi sasa. Sheikh Abu Hamza, karibu sana.
Tulikuwa tumezungumzia masala ya kufungwa kwa msikiti baada ya watu kumaliza swala. Sasa swali ilikuwa kwa nini watu waenda kinyume na vile alivyokuwa akifanya Mtume au vile namna ilivyo misikiti ilikuwa ikifanya katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, mbali na kuwa yale mengi ambayo yalikuwa akifanywa katika zama za Mtume sasa hivi yametolewa katika misikiti, kumekuwa na sehemu maalum ya kufanywa mambo kama yale, kama kumekuwa na madaris badala ya kuwa na halaka za katika misikiti, kumekuwa na ofisi maalum za makadhi badala ya kwamba makadhi walikuwa Mtume akihukumu watu pale pale ndani ya msikiti. Kumekuwa na sehemu za kupokelewa wageni, kumekuwa na mahoteli ya watu kushukia, kumekuwa na nyumba za kuishi watu ambao ni maskini ambao hawana sehemu za kulala. Kumejengwa majumba, kuna nyumba municipality huwa zikijenga ambao za wahusu watu ambao hawana sehemu za kuishi, wanaenda kuishi ndani yake. Kumebaki baadhi ya mambo yanaendelea, lakini sio kwa kipindi kirefu kile. Maanake kutoka baada salati alfajiri mpaka adhuhuri, mara nyingi misikiti yetu huwa hakuna mpangilio wa mambo maalum. Allahumma msikiti utafunguliwa mapema kukiwa kutakuwa na janaza.
Kukiwa kutakuwa na sala janaza, utafunguliwa mapema kidogo, imamu yule anahusika kuhudumia usafi wa msikiti ataelezwa kwamba leo kuna janaza leo, atafungua msikiti mapema kwa sababu ya janaza. Lakini utaona baada ya kumalizika tu ile swala na kusaliwa janaza, waendelea kufungwa. Wale wengine ambao wanasema wanakuja kutaka kujipumzisha pale msikitini, kufanya kulala, yule mwenye kuhudumu yeye ajua kwamba mimi nishamaliza, watu washamaliza kuswali, yeye azima feni, azima, afunga madirisha, afunga milango, kila mtu atoke, kwa sababu humjui huyu atakaye kulala ni nani. Aweza akalala ukamwona kwamba ni mtu amelala, lakini kisha akawa yeye ndio pengine ndiye anaotegea kutaka kufanya mabaya pale, kwa sababu hakuna alama ya kumjua ni nani mbaya na ni nani si mbaya kwa ulimwengu huu wa kileo. Kwa hivyo hii hukumu ya kufungwa kwa misikiti kweli inaonyesha aina fulani ya kuwa hakuna uzuri wa kufanyika jambo kama hili. Sawa, ulikuwa ule msikiti ibaki iwe wazi, kwa sababu mtu yoyote, pengine msafiri, mtu amekuja ni msafiri, ataka kuingia kuswali aende na shughuli zake, au mwingine amechelewa kuswali, amepita sehemu ile ataka kuswali. Lakini sasa ukiangalia baina ya madhara yanayowafikia watu wachache na yale madhara ambayo yatawafikia watu wengi leo utaachwa wazi. Ndio hapa wanazuoni wakaona kwamba yafaa kufungwa misikiti kwa sababu hizi. Ndio moja hata katika Mukhtasar al-Khalil yasema wayajuzu qaflu al-masajidi fi ghairi awqati sala, kwamba yafaa kufungwa misikiti ambao sio ule wakati wa ambao sio wakati wa swala. Lakini ni kwamba msikiti katika zama za Mtume haukuwa ukitumika kwa swala peke yake, na mpaka leo msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na msikiti wa Maka ni nadra kukuta kwamba umefungwa wote. Maanake unaweza ukafungwa baadhi ya sehemu, lakini kuna sehemu nyingine bado utakuta zipo wazi, unaweza ukaingia naam.
Shukrani sana Sheikh Abu Hamza, lakini hatuoni kama kuna watu wanataka kufanya mwendelezo wa adhkari, lakini pia wahusika wa misikiti wanakuja kuwatoa, na kati watu hao ndio wangeunganisha baina ya swala na swala.
Sasa hili ni jambo ambalo lataka wale watu ambao wameamua pengine wataka kubaki baada ya dhuhuri mpaka alasiri wasome Qur'ani, ikiwa ni watu wengi, yatakikana wamfahamishe ule mhudumu kwamba la, sisi tutabaki hapa, na ule mhudumu yatakikana naye awe ni mtu anafahamu. Mara nyingi hao wanaowekwa kuhudumia msikiti wanawekwa watu ambao kusema ukweli wao hufuata zile amri za mabwana wenye kuwalipa mishahara yao, kwamba nimekwambia saa fulani ikifika msikiti huo umefungwa, saa fulani ndio ufunguliwe. Sasa kutakana kukiwekwa watu wenye kuhudumu mambo ya msikiti wawe wanajua mambo ya sharia, wawe ni watu wana rahma ndani ya nyoyo zao, wana nidhamu ya kusema na watu pia. Maana wengine utaona wewe waswali, uko ndani ya swala, mfano umechelewa wewe, umekuja ukakuta ukapata watu washaswali, ukaingia waswali, basi aweza akaja wewe uko ndani ya swala yakwambia bwana harakisha, mimi nitaka kufunga msikiti bwana. Akusemesha ndani ya maanake akuharibia hata ile khushui yako ya swala unaikosa, kwa sababu waona huyu bwana atakwenda zake, maanake yeye kama kwamba kibarua chake kishamalizika, kwa vile watu wameshamaliza kuswali, wale waliosali sala na jamaa, basi hakuna tena nafasi nyingine, watu watoke. Utaona ni jambo ambalo hakika yataka watu wawe na tuwe na mwelekeo na nidhamu mzuri katika masala haya. Masala ya hapa ni pahali pa ibada, si pahali ambapo pa mtu binafsi. Maana yule anavyofanya yeye ile miamala anayoifanya utaona kama ni miamala ya hapa pahali ni pake yeye, yani sio pahali pa kila mtu.
Kila mtu.
Na shida na kwamba sasa nao upande mwingine kwamba lau nao tutaiacha wazi, nao kuna hofu hii nao ambayo ipo, vile vitu ambavyo vimewekwa nao vikapatika vikaja
Vikaibiwa. Naam.
kupata matatizo. Kwa hivyo
Shukrani sana. Naam.
tukiangalia zama za Mtume ulivyotumika msikiti na sasa unavyotumika msikiti, kuna tofauti kubwa sana.
Naam.
Katika zama za Mtume msikiti ulikuwa ndio ruhu au pahali pa tumbuko la kila linaloitwa ni Uislamu, watu likianza likitoka msikitini, sawa kuwasaidia watu wanyonge, sawa masala ya ilmu, sawa masala ya kushauriana, sawa masala ya kuwapokea wageni, sawa masala ya kupanga mipangilio ya umma ya kushauriana na kadhalika.
Ilikuwa
Bal masahaba walikuwa wakikaa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiambiana, taalau nu'min saa, njooni tukuze zile imani zetu, njooni tukae tukuze imani zetu. Siku moja Abubakar akamwona Handhala akamwambia, vipi? Akamwambia Handhala, bana anaona kama amekuwa na aina ya unafiki. Abubakar akamwambia, mbona wasema hivyo? Akasema yeye tunakuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ile majlisi ya Mtume, Mtume anatueleza akhira, anatueleza janna, anatueleza mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia mazuri, imani zetu zikaja juu kabisa. Kisha tukitoka tukaenda kujishughulisha na mambo yetu na dunia zetu na nini, imani zikadhoofika. Abubakar akamwambia, hiyo hali hiyo si wewe peke yako, bali hata mimi nahisi kama hivyo unavyohisi. Asema basi tuende kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuende kwa Mtume tumuulize hivyo. Walipoenda kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, saatun fasaa ya Handhala, yani saa kwa saa. Kwa hivyo kuonesha kwamba watu saa zote walikuwa wapo baina ya msikiti na shughuli zao, lakini saa zote walikuwa warudia kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume nyumba yake ilikuwa imeambatana na msikiti, maanake mlango wa ile nyumba ya Bibi Aisha radhiallahu anha ilikuwa iko, wakitoka Mtume kwenye nyumba yake alikuwa aingia msikitini, maanake mlango wenyewe uko ndani ya msikiti. Kwa hivyo Mtume saa nyingi alikuwa akipatikana msikitini, na masahaba walikuwa wakipenda mara nyingi wako pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hili leo sijui tuseme twatakikana tufanye vipi. Lazima tuwe na baadhi ya wenye kufundisha ilmu ambao watakuwa ni rabbaniyin, watu ambao wameelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwepo na baadhi ya misikiti ambayo itajulikana masaa mengi itakuwa wazi kwa kuweko watu wenye hikma na wenye elimu ambao watakuwa wako tayari kutoa mwongozo kwa wanadamu.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Na je, tupate faida kunako swali lingine ni miongoni mwa mambo yanajitokeza hivi sasa na sijui zama za Mtume ilikuwa vipi. Hatimiliki ya misikiti ambayo iko zama hizi inaonekana ni hatimiliki ya watu ama ni mtu binafsi ama ya taasisi moja kwa moja. Je, ili swala likoje na zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hakika msikiti wa misikiti yatakikana iwe hati miliki zake ziwe ni wakfu, lakini wakfu zile zatakikana ziwe na wenye kuzisimamia, kwa sababu leo unajua ulimwengu wa leo na matatizo ambayo yapo, kikiwa kitu hakina mtu wa kukisimamia, kwa sababu msikiti pia una huduma nyingi unazihitaji. Kwa hivyo ima pamoja na msikiti kujengwe na wakfu ya kusaidia ule msikiti, au kuwekwa na watu ambao watasimamia yale mahitajio ya msikiti. Kwa hivyo kuwepo na idara za auqaf ambazo sehemu nyingi katika ulimwengu leo kuna idara za auqafi, lakini idara zenyewe zipo Katika hali ya juu kabisa, yani zina nidhamu, zina mpangilio, zinawezeshwa na zile serikali zao. Sasa inakuwa misikiti yote iko chini ya Wizara ya Auqaf kwa sasa hivi, ulimwengu wa kileo. Hii ni nidhamu ambayo imefanywa na watu ili kuboresha mahitajio ya ile misikiti iwe hakuna shida ya kuwalipa wale maimamu na wenye kuadhini na wenye kufanya usafi na wenye kuhudumia, kwa sababu misikiti mingine pia inahitaji maintenance ya hali ya juu, inahitaji pia wahandisi maalum kama msikiti wa Maka na msikiti wa Madina. Ni msikiti ambao pia kuna wahandisi ambao wa kuangalia ile system zinazotumika, maanake ni system nyingi ambazo zinatumika ndani yake. Kama msikiti wa Maka na Madina kuna na vyuo ndani yake.
Shukrani sana Sheikh Abu Hamza, muda umetupa sana mkono, na nikuombe na nimwombe mtazamaji pia baki ya maneno tuje kuyakamilisha katika kipindi kijacho. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kufikia hapa tutakuwa tuna la ziada. Ni kuombe wewe na nimwombe Sheikh Abu Hamza tukutane katika kipindi kijacho ili tuweze kujuzwa na wewe uweze kufahamu mengi zaidi kunako yale ambayo yamesalia katika kipindi hiki. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Ni Ibrahim Musa sanjari kabisa na Sheikh Abu Hamza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.